Ndege, ndege gani? Kipenda, kipenda, kipenda roho. Wewe uwe mwandani, wemega, wemega, wemega moyo.
Jambo watazamaji, ni sisi wana VBC News. Jina langu ni Tina Bibi, tuko hapa Calvary. Tumekuja kujumuika na watoto, kuburudika nao. Kwa sasa hii kama mnavyoona nyuma yangu kuna watu, kuna mwanamuziki wanacheza na tunafurahika na wao. Ni watoto wa Visheni wamekuja hapa kufurahika na wao. Na sasa hii tunaona wengine pia wanaandaandaa kwa ajili ya cha mchana, na tuko hapa tuna raha sana kwa sababu tuko hapa kujumuika na watoto, na watoto ni furaha yetu na tunawapenda sana. Kama mnavyoona nyuma yangu watoto wote wanafurahika, tuko hapa kabisa na tunashukuru pia kwa watu kutukaribisha katika hii mazingira yao. Kwa kweli tuna enjoy, tunapenda sana mazingira. Na tuko na mmoja wetu wa community development. Karibu dada, utuelezee mambo.
Asante, asante sana. Poa sana.
Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Cheryl Mboya na mimi nasoma Vision Empowerment na nafanya course ya Community Development.
Aha. Hebu tuelezee katika hii leo ya sherehe ya siku ya leo inahusiana vipi na watu wa community development?
Sasa Community Development yenyewe as a cause, hii ni unit ambayo inajali maslahi ya watu katika mtaa.
Aha.
Maslahi ya watu hawa ni kina nani? Kuna mayatima, kuna wale ambao the street children, the neglected children, wale ambao hawawezi, the poor. So siku hii ya leo tumeona heri tukuje tujumuike na hawa watoto wenye hawawezi pata chakula, wanatuhitaji sisi. Sasa kumbuka hawana wazazi. Sasa sisi ndo wazazi wao.
Ndio. Ndio.
Hawana watu wa kununulia manguo, ni sisi.
Ndio.
Hawana ile furaha. Kumbuka wamewekwa hapa, wanatamani kucheza kama wale wengine. Ndio maana leo tumekuja tujumuike nao.
Ndio.
At least we share the joy with them, we share the laughter with them. The little that we have, we share it with them. See it we give. Kuna msemo inasema we don't give eti tuko nayo, no, we just give so as to be blessed. Unajua mkono ambao unapeana ndio unabarikiwa.
Ndio nabarikiwa. Asante sana, tunakushukuru.
Asante.
Na asante. Unaonaje event ya siku ya leo mwalimu?
Kusema kweli, event ya siku ya leo ni nzuri. Naona kila mmoja amefurahia kuwa mahali hapa na wenyeji pia wametukaribisha vizuri. Tunafurahia.
Unajisikiaje kukaa hapa? Unajisikiaje kukaa katika mazingira haya?
Kwa jumla mazingira ni mazuri. Kukaa pamoja na watoto inapendeza.
Asante sana mwalimu wetu kwa kujumuika nasi katika shughuli nzima hili la kutembelea watoto wetu wa Calvary. Tunakushukuru sana. Tuko hapa pia kama unaona mazingira yanavyopendeza. Tuko na mkuu wa health ambapo yuko hapa atuambie mawili matatu kuhusiana na shughuli nzima hii. Habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani? Tuambie jina yako.
Mimi naitwa Ezekiel Mwadime.
Katika shughuli ya siku ya leo umejifunza nini kuwa pamoja na hawa wote wanaotutazama, wanaotuangalia hapa katika shughuli ya siku ya leo?
Okay, nashukuru sana. Okay, nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kuweza kujumuika na wenzangu, kuweza kuwasaidia kwa kile ambacho tuko nacho. Unajua kutoa ni moyo. And if you have anything to give, saidia watu.
Asante sana. Naona una enjoy kabisa hata katika kazi yako ya health naona unaifanya vizuri sana.
Kabisa, naipenda sana.
Asante sana kwa kujumuika nasi.
Naitwa ni Mangala.
Hebu tuambie unajisikiaje kuwa katika mazingira haya ya hii shule?
Mimi kusema ukweli nimefurahi kwa mahali hapa, naona mandhari ni mazuri, wanafunzi wanafurahi vizuri.
Na maybe tueleze, yani kwa nini umekuja hapa? Umekuja kufanya nini? Lengo kuu la kuja hapa ni kufanya nini?
Lengo langu kuu la kufika mahali hapa nilikuwa nikuje ni kusaidia hawa watu wanaoishi hapa kufanya shughuli kadha wa kadha kama vile kulima, kusafisha mazingira, kuosha nguo, kuosha vyombo na hata kupika pia.
Tunakushukuru sana. Hata katika shughuli nzima hapa tuko na walimu wetu pia. Tafadhali mwalimu, unaweza tu kusongea karibu ukatueleza mawili matatu kuhusiana na event ya siku ya leo. Habari yako?
Nzuri.
Tueleze yani unajisikiaje kuwa mahali hapa?
Nasikia
Mwalimu wetu ana shy off. Lakini tueleze tu, hii ni furaha yote kujumuika na watoto. Yani tuna furaha kwa kweli. Hebu tueleze mawili matatu.
nafurahia kwa ku have hii chance ya ku give back to the community.
Asante sana mwalimu, na labda mwalimu hapa utueleze mawili matatu, yani unaonaje haswa katika mandhari mazingira hapa, hebu tueleze yanakuvutia vipi ama unasikiaje? Yani unasikia aje, tuelezee.
Okay, nafurahia kumeet watoto wa Children's Home, nafurahia vile tume catch up na society, tume work on kwa mashamba, kupika, kudance, kila kitu.
Tunakushukuru sana mwalimu.
Ela ya Kizanzibari ama ya Kenya, tucheze zeze na zumari, mambo ya Pemba, kazuchu nipe shuga sukari, na mikimeza mdogo mdogo kando ya bahari.